Hello sister, samani nimekuita, akaja kwa upole ukwa na sita sita, mkononi ana macho matatu, labda lisita kwa vile aliniona mchafu. Mi ndo yule nilokuona TikTok.
Mi ndo yule nilokumpa namba ya WhatsApp, mi ndo yule niloko na Facebook, mi ndo yule. Na leo wala nisiwe na vitu vingi sana, lakini hapa ndani tutapiga story na bwana Msomali. Msomali kama tunavyotambua ni moja kati ya kijana ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya mziki wa Singeli. Kwa name ni Jofaza. Msomali, ukiambiwa ujieleze, Msomali ni mtu aina gani? Utawaambia vipi washikaji zako?
Nikisema nimzungumzie Msomali, Msomali ni kijana fulani wa miaka 25. Jina lake kamili anaitwa Lifa. Anajishughulisha na masuala ya music sana sana, amebase na mziki wa Singeli ambao ni culture yetu sisi wa Tanzania. Mziki wetu wa Singeli ni asili yetu. Ni kijana fulani mwenye upendo, mwenye love na kila mtu. Muona bwana anajituma, anajishughulisha, yupo busy na mambo yake, yupo busy na kufocus kwenye mziki wake. Umeona? Ni kijana asiyekuwa na majivuno, asiyekuwa na majigambo. Ni kijana fulani ambaye ana love sana. Nikisema nimzungumzie Msomali, hivyo vitu haviwezi vikakosa. Kwa uchache ni hivyo hapo.
Nakubali, mmoja kati ya vijana wenye vipaji vikubwa kwenye tasnia ya mziki wa Singeli ni Msomali. Unaweza kueleza utofauti wa uandishi wa kazi zako na utofauti wa uandishi wa wasanii wengine? Ni utofauti wa namna gani kwenye kazi zako wewe na utofauti wa wasanii wengine?
Nikizungumzia swala la uandishi kati yangu mimi na wasanii wengine, mimi hapa Msomali na base sana katika kuteka hisia, za watu. Nataka nani, napenda sana katika utunzi wangu nihakikishe kwamba natunga kile kitu ambacho mtu akikisikia na huyu bwege kaniimbia mimi nini huyu, unajua? Yaani mtu unashangaa unasema wa huyu bwana kaniimbia mimi au vipi, unajua zile. So huwaga nazingatia sana hicho kitu. Na nahisi ni mimi hapa naweza nikawa utunzi wangu uko chini au utunzi wangu uko juu. Umeona, mashabiki ndo anajua kwamba da jamaa ana utunzi mzuri, umeona bwana, au jamaa hivi na hivi, umeona. So ila mimi nazingatia sana hicho kitu kuhakikisha nateka hisia za watu ambao wanasikiliza, na ndio maana nyimbo zangu nyingi unakuta mtu akisikia ananiuliza, wewe bwana mwanangu umetendwa nini? Unajua kama nikiimbia mapenzi anauliza, wewe mwanangu umetendwa nini? Kama nikilalamikia kitu anauliza, wewe mwanangu kimekukuta nini? Si unajua, kwa sababu nazingatia sana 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 hicho kitu. Yeah.
Ni miezi 4 imepita toka uachie official video ya ngoma yako ya Mindo Yule. Na ni ngoma ambayo imeenda sana kwenye ngoma zako zote. Unaweza kueleza labda imefungua njia gani kwenye njia zako za kimuziki hiyo ngoma ya Mindo Yule?
Kusema kweli wa Mungu, katika kitu ambacho najivunia na kitu ambacho nakuwa na hamasa kubwa ya kufanya vitu vikubwa zaidi ni hapa nyimbo ya Mindo Yule imekuja kunifanya niwe na nguvu zaidi, imekuja kunifanya niwe na imani kwamba nitafanya kitu kikubwa zaidi ya hicho tena, umeelewa? Na utofauti wa mara kwanza na sasa hivi baada ya kutoa Mindo Yule ni kwamba nimekuwa nikipokea simu nyingi sana, wasanii mbalimbali wengine wakitaka tufanye remix ya Mindo Yule, lakini nipo katika kuangalia, je, ni nani anafaa, nani hafai? Je, nikiimba na mtu fulani nitapata kitu fulani? Je, nikifanya hivi na hivi hivyo yani. So kuna utofauti mkubwa sana kwa hapo mwanzo na sasa hivi. Baada ya kuachia Mindo Yule imefanya vizuri sana. Nashukuru Mungu, ni nyimbo ambayo imepokelewa vizuri sana. Kila anayesikia anafurahi, anaenjoy. So namshukuru Mungu sana sana sana.
Mziki wa Singeli unakuja juu zaidi ya kasi ya 4G na kazi zako zinasikilizwa sana kitaani. Unawaza nini kufanya kitu gani kikubwa na kupeleka mziki wako mbele zaidi ya wasanii wengine?
Na Mziki wangu mbele? Mziki wangu mbele naupeleka kwa kuhakikisha kwamba nafanya vitu tofauti tofauti na ubadilisha mziki wa singeli unakuwa katika hali fulani ambayo hata akisikiliza msanii wa Bongo Flava ana appreciate hicho kitu ambacho kimefanyika, atakipenda hicho kitu. So msanii wetu wa Bongo Flava, hata watu wazima na akili zao, basi mimi na hakika kwamba tukifanya vitu tofauti na vya kuwakosha watu, naamini sio mimi tu, umeona, waimba singeli wote tutahakikisha tunaipeleka singeli juu zaidi na kimataifa zaidi. Na tunaona sasa hivi singeli ipo kimataifa zaidi, kwa sababu kuna watu ambao wameenda nchi za nje, kuna watu ambao wapo wanapiga show huko, umeona bwana. So tunaona jinsi gani kwamba muziki umepanda bei, muziki unapendwa, muziki upo katika chati, na hata maisha yetu yamebadilika kiujumla, kwamba tunaona jinsi gani kwamba bila singeli tungekuwa wapi?
Ya mziki unakuwa sana, na kukua kwa mziki ni mziki, na kufanya mziki ukue basi ni nyie waimba mziki. Msomali, huku tunaelekea mwishoni mwishoni, labda nikuulize kwa wasanii wa hapa Tanzania, ni wasanii gani watatu ambao unatamani kufanya nao collab na mziki wako ukaenda mbele? Yani ni mziki wa kitofauti vile ambavyo mafamu labda wanategemea. Wasanii watatu hapa Tanzania ambao wanatamani kufanya nao collab na jambo lako likaenda, ni wapi hao?
Bwana, mimi uongo zambi. Uongo zambi, kuna wasanii ambao na appreciate, kuna wasanii ambao nawapenda sana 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 sana. Kwa sasa nikipata bahati ya kurekodi na mtu kama Jay Melody, nitafurahi sana, itakuwa poa sana, kwa sababu huku kwetu bwana kwa singeli huku wananiita vijana wameamua nipe jina bwana, wananiita Jay Melody wa singeli. So nikikutana na Jay Melody wa Bongo Flava mwenyewe, then nikikaa Jay Melody wa singeli inakuwa ni bomba sana. Msanii wa pili na appreciate sana nije kuimba na Prince Dully Sykes. Nampenda sana mshikaji, nampenda sana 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 sana, nampenda sana, namkubali sana. Pia ni mtu ambaye ananifanya, yaani unajua mshikaji anafanya uone mziki rahisi kwa jinsi anavyoimba na nini, so unajua, so ni hao Jay Melody pamoja na Prince Dully Sykes. Kwa upande wa wanawake, ukiniwekea Bi Khadija Omar Kopa, nitaenjoy sana.
Bi Hadija, bwana, mama yake na Zuchu.
Yeah.
Waambie mashabiki zako labda una kipi cha kuwa surprise, una kipi ambacho unawaandaa nacho kwa kukaa tayari kwa kumsubiri Msomali kwa kuja kitofauti zaidi na zaidi.
Mashabiki zangu nawaambia kwamba wakae tayari kwa vitu vizuri, wakae tayari kwa magoma mazuri, makolabo makubwa. Umeona bwana, sitowaangusha, nitahakikisha nafanya kile kitu wao wanapenda, nitafanya kile kitu roho zao zinahitaji nini, wanahitaji vitamini. Unajua mashabiki wanahitaji vitamini fulani ambavyo vitawaweka sawa, unajua. So na niwaambie tu kwamba vitamini vipo, vitamini vipo, yani in short vipo tele, yani vitamini vipo tele. So siku yoyote saa yoyote wanashangaa tu pu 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 pu, mabomu yanalipuka. Hivyo wasisahau kutusupport. Nikisema kutusupport sijajiongelea peke yangu. Singeli tuisupport ifike mbali, tujivunie mziki wetu. Hicho tu.